Hi guys. Ukitaka kujua mwanamke uliye naye ni selfish, haya mambo mawili ya kukute: uterereke kifedha na uterereke kiafya. Na mara nyingi sana ukiterereka kifedha inaweza ikatrigger afya, na ukiterereka kiafya inaweza ikatrigger fedha. Hapa ndo pale unaona ubinafsi wa mwanamke live live bila chenga. Kauli anazozitoa mdomoni ni za umoja. Unaniacha na nini? Unaniachia nini? Nilikwambia zile pesa ulifanyia hivi. Saa hiyo hakumbuki makosa yake, hakumbuki kama kuna vitu, hakumbuki kama naye kuna mahali alienda wrong. Sasa hivi ni wewe, nilikwambia hivi, nilikwambia uache pombe. Hakumbuki kwamba kelele zake ndo zilikuwa zinakufanya hata wewe unaenda kukaa baa. Hakumbuki huo muda. Pale ndo unaona selfishness ya mwanamke. Pale ndo unaona anaanza kutafuta vitu, anaanza kutafuta kitu fulani kiko wapi, anaanza sasa kukua mbinafsi kabisa. Mambo yake anayafanya huko, yani ni mbinafsi, huelewi nini anafanya. Unamwona anatoa hela, lakini ukimwambia hata nisaidie hasubutu. Hapo ndo unaona ubinafsi wa mwanamke uko wapi. Na ukiwa na jicho zuri la tatu Mungu akakupa, atakuonyesha kwamba kuterereka kwako kifedha au kuterereka kwako kiafya, nilikuwa nataka umgundue huyu mtu uliye naye ni nani. Ukiamka hapo kakaangu, ukiamka hapo, niko hapa kukwambia tegemeo lako ni Mungu tu, na uwe mbinafsi. Wanawake sasa hivi tumekuwa wabinafsi sana kwa sababu ya hii kitu amka amka amka. Tumeamka tukawa wabinafsi mno, tukasahau kila kitu, hata mema tuliofanyia yote tunayasahau. Sasa nyie na nyie, hebu angalieni trend inavyoenda. Usifike mahali ukaniambia dada, mimi nataka niondoke kwenye hiyo nyumba nimwachie nyumba. Unaondoka kwenye nyumba? Wewe baba yako angeondoka kwenye nyumba yenu, ungekuwa una nyumba sasa hivi. Unaondokaje kwako? Mimi nataka nimwachie hizo biashara nikaanze upya. Biashara zako unamwachia mtu? Guys, what's wrong? Wanaume mnadhalilika huko barabarani, unaacha nini? Nyumbani kwako ubanduki na hamna kitu unaachia mtu. You understand? Pauko pakawa tutajua parapande kisha. Msitoke majumbani. Hizo ni nyumba za watoto wenu. Mtoto wako atakuja kutolewa mahari wapi? Tutakuja kuleta mahari wapi? Eh? Unataka watoto waende wapi? Ukisema unataka kuondoka umwachie mwanamke kila kitu. And that is what women are doing right now. Women now, yes, mimi ni mwanamke mtanipiga mawe. They are stressing you guys to leave your homes. Do not leave your house. Don't. Kuweni wa binafsi. Ukishakuwa na binafsi unakuwa na roho ngumu. Ukishakuwa na roho ngumu, ai, tujue mbele ya safari. Jamani, unaondokaje kwako? Yo,